Kĩrĩma-inĩ magĩthiĩ kũhoya, no arutwo magĩkoma. Ũka ũmũthĩ Baba, wĩkĩre ngoro hinya, ndarage ndĩiguĩte, hote gũkũhoya Mwathi. Amen.
Amen.
Nĩngarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.
Ĩni.
Ndikũrĩkĩtie.
Mũtumia mũthingu angiuma na kũĩ.
Mwathani arogocwo. Ngwenda gũthomera kamũraini kamwe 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 rĩu njikare thĩ. Ikara ĩĩ, ndigũikaraga thĩ. Mwathani akumio.
Wĩna wĩra wa gũthoma.
Nyuma na wĩra wa gũthoma na ti rwĩmbo mũno ngwendaga kũina, na no ndĩragĩkũra maitho nĩ marathiĩ nĩ tondũ wa irĩma cia kũrĩa ngong'u-inĩ, na ndĩkĩrĩ na tũcira ndĩgĩthoma nao kanitha-inĩ rĩrĩa ndenda. Ngwenda tũthome rĩrĩ kamũraini konekanaga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 40, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 47 mũraini wa 7 ĩrauga atĩrĩrĩ: Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za maisha ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hasikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka niseme aje, baada ya Yakobo kuwa katika safari na wakawa na shida, wakawa na njaa, Biblia ina confess inasema ya kwamba Yusufu waliyekuwa wamemuuza katika nchi ya utumwa, Bible inasema ya kwamba wakidhania amemuua, ndiye alikuja kuwa msaada wao na kuwakomboa. Mwathani arogocwo. Haya, Biblia inasema hivi, ndio nikae chini kwa sababu ni vema kusema hii. Na hii neno tuliongea na MUCHERU ilikuwa last year December, wakati wa kuvuka mwaka, nilimpigia simu na tukaongea na nikamwambia hilo neno ndio limekuwa ndani yangu, ni ya kwamba hivi utakapokaa vyema katika Mungu na katika ushirika wa Mungu, miaka ya tabu yako itasahaulika. Mwathani arogocwo.
Amen.
That is my key. Ni ya kwamba wakati utakapokaa vyema katika ulimwengu wa kiroho, katika kwa Mungu, tabu uliyokula itasahaulika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukawadia wakati ndio huyo Yusufu anafanya introduction, baba yao hawajahesabiwa dada zake, wamehesabiwa Yakobo, Yusufu baba yake na ndugu zake. Sasa Yusufu anaambiwa ya kwamba nchi yote ya Misri iko mikononi mwako. Unajua mahali kuna unono wa ardhi, kuna mahali ambapo kumekonda, ya kwamba chukua baba yako na ndugu zako uwaweke katika kona katika hiyo nchi. Mwathani arogocwo. Na ningĩthiĩ kambĩrĩria kwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna nĩ marariganĩra, ndwari nĩ irariganĩra, kwaga wareti nditũ mũhuko nĩ kũrariganĩra, tondũ nĩ twakinya kũrĩa andũ magayagĩrwo. Mwathani arogocwo. Na kũrĩa andũ magayagĩrwo kũu nĩkuo megwatagĩra na megwatĩra Ngai akamarathima. Amen. Koguo mwaka tũgĩthiĩ kwambĩrĩria rĩ, panua wallet yako, panua mifuko yako, wacha Mungu akuondolee ukiwa, wacha Mungu akuondolee ukame, wacha Mungu akutoe katika nyika, Mungu akutoe katika jangwani, ili ya kwamba ustawi kama mtende nyikani, na Mungu awabariki.
Amen.